Mchezo ni mchezo ambao kocha Hemed Morocco anahitaji kuonyesha umahiri wake, uhodari wake, kukabidhiwa kikombe, kukabidhiwa timu na kuona namna gani anaweza kuifikisha nchi ya ahadi Tanzania.
E bwana, niko na Godfrey Nyanto, mmoja kati ya wachambuzi wa hapa mjini Dar es Salaam. Kikubwa sana ni kuzungumzia kuelekea katika mchezo wa Taifa Stars ambao anaenda kucheza pale Zanzibar. Lakini Taifa Stars anaenda kucheza na Zambia. Mchezo wa awali Taifa Stars walishinda ugenini. Je, wataenda kutoboa nyumbani tena pale Zanzibar visiwani? Nipo naye hapa. Nini mtazamo wako kuelekea kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Zambia? Utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Lugano, mchezo nadhani utakuwa ni mchezo mzuri, lakini huu mchezo ni hakuna pahala popote ambapo Stars inaenda. Huu ni mchezo wa kuweka heshima kama nyumbani, lakini pia ni mchezo ambao tunahitaji kupata ushindi kwa kuweka heshima pale Zanzibar. Unajua timu ya Zambia ni majirani zetu hawa, na mara nyingi huwaga wanatufunga sana jinsi ambavyo tunachezaga nao. Ndio maana kwenye lineup yao umeona wameongeza Clatous Chama, wameongeza alikuwa anacheza Young Africans mpaka jina lishanitoka, Kennedy Musonda.
Kennedy Musonda.
Maana yake kuwaingiza hawa watu wanajua vizuri ardhi ya Tanzania, wanajua vizuri ardhi ya Zanzibar, na ndio maana wameongeza kwenye squad yao. Hii ina maana gani? Hii ina maana sisi kama Tanzania inabidi tuongeze umakini na userious kwenye huu mchezo, kwa sababu tukifungwa tunakuwa tumejivunjia heshima yetu sisi kama Watanzania dhidi ya taifa la Zambia ambao ni majirani zetu. Lakini hata tukishinda tunakuwa tumepata heshima, lakini tunakuwa hakuna pahala pengine tunakwenda. Huu mchezo ni mchezo ambao kocha Hemed Morocco anahitaji kuonyesha umahiri wake, uhodari wake, kukabidhiwa kikombe, kukabidhiwa timu na kuona namna gani anaweza kuifikisha nchi ya ahadi Tanzania, kwa sababu katikati maneno yalikuwa ni mengi sana. Tumeona Stars kwenye CHAN ilivyokuwa imecheza, maneno yalikuwa ni mengi sana kumzungumzia yeye, hajui kupanga squad, amezidiwa baadhi ya wachezaji ambao wapo kwenye kikosi. Muda huu ni muda ambao wa kuonyesha tayari amepata muunganiko mzuri kati ya wachezaji ambao anawafundisha kwenye viwanja vya mazoezi, na ana faida tayari tumeiona, ameongeza baadhi ya wachezaji ambao kwenye michezo ya kwanza hawakuwepo, lakini kwenye mchezo huu dhidi ya Zambia tayari wameongezwa. Ameongeza Mwamnyeto, ameongeza Offen Chikola kutoka Young Africans, ameongeza bwana mdogo Diallo. Kwa hiyo nadhani ni faida nyingine ambayo atakuwa ameipata kama kocha wa timu ya taifa, kwa sababu yeye ndo muda mwingi anawaona kwenye uwanja wa mazoezi, yeye ndo anajua Chikola ameamkaje, Mwamnyeto ameamkaje. Maneno yasiyo ni mengi sana kwa mashabiki kuhoji why timu inaanza hivi, inabidi aanze mtu fulani, why fulani hajaitwa kina Mudathiri. Kwa nini? Kwa sababu huu mchezo tayari ni wa kumalizia ratiba. Huu mchezo ni sisi kwenye namba za Taifa Stars tuko ni wa mwisho kwenye playoff. Kwa hiyo tuna asilimia chache sana ya kuonyesha maajabu hayo ambayo tumeshindwa kuyatengeneza tangu awali. Unajua kitendo cha kufungwa michezo ya nyuma kimetuharibia mpango wetu wa leo wa kesho. Kama tungepata ushindi michezo yote ya nyuma, kesho tungekuwa tunaenda kibosi, tunajipiga kifua mbele. Lakini tumefungwa sio kwa bahati mbaya, wapinzani wetu walikuwa bora sana. Ndio maana muda mwingi huwa tunaizungumzia Stars jinsi ambavyo inavyocheza, performance yake. Hata ukiangalia mchezaji mmoja mmoja viwango vyake, unaona kuna wakati watu wapinzani wetu wanakuwa bora sana, na hiyo kwenye football ipo wazi kwamba kama mpinzani wako amekuwa bora sana, maana yake na wewe inabidi uongeze mbinu ya ziada ili kuweza kuifunua phase ya mpinzani wako kama unahitaji kupata matokeo. Kwa Hemed Morocco, mechi ya kesho ni mechi ngumu, lakini pia sio mechi nyepesi. Ni mechi ambayo tunaenda kukamilisha ratiba, lakini ni mechi ambayo tunahitaji kupata ushindi, lakini pia ni mechi ambayo tunahitaji kuweka heshima kama Tanzania, kwa sababu tunacheza na wapinzani wetu wakina Chama wanatufahamu vizuri, wakina Musonda wanatujua vizuri, wakina Daka wanatujua vizuri, sijui unaelewa.
Patson Daka ambao wako Ulaya huko.
Kwa hiyo ni wakati pia hata wachezaji ambao wameaminiwa kuongezwa kwenye mechi hii wakipata nafasi ya kucheza waonyeshe wana nia ya kuipigania Taifa Stars, kwa sababu huu ndio muda, hii ndio platform ya kumshawishi kocha Hemed Morocco akuite kwenye kikosi kwenye michezo mingine ya AFCON ya kule nchini Morocco. Kwa hiyo kama ukiitwa ukionyesha performance ndogo, manake next match na Iraq ya kirafiki unaweza usipate nafasi ya kucheza. Kama ukionyesha kiwango, ukionyesha performance nzuri na kubwa, manake michezo ijayo utapata nafasi ya kucheza. Hii ndio fursa ya watu ambao walikuwa wapata nafasi ya kucheza na kuonyesha kile ambacho kilichokuwa bora. Mimi binafsi nitashangaa Stars akiendelea kupoteza kwenye dimba la la Zanzibar pale New Amani, kwa sababu kila kitu anacho Hemed Morocco.
New Amani Complex.
Amekaa na wachezaji tayari mara baada ya kumaliza mechi ya Simba akarudi kwenye majukumu yake timu ya taifa. Kwa hiyo ana wiki kama mbili hivi, kama sio wiki moja na nusu ya kukaa na wachezaji wake na kuangalia namna gani ya kwenda kuvaana na timu ya Zambia. Lakini pia sio mechi nyepesi kwa sababu hata Zambia naye pia na yeye anatafuta heshima ya kuiweka, kwa sababu pia na yeye kwenye kufuzu kombe la dunia nafasi yake ni finyu kama sisi. Kwa hiyo kilichobaki tu ni kuweka heshima, kuangalia namna gani ambavyo tunaweza tukapata ushindi kwenye mechi ambayo ipo kwenye ardhi yetu ya nyumbani.
Tukimzungumzia Mbwana Samatta pamoja na winga Simon Msuva hata kuwepo katika ule mchezo, mtazamo wako ni upi?
Unajua hawa wachezaji ukiacha majukumu ya timu ya taifa na majukumu yao mengine ambao wanafanya, tunaelewa Samatta anacheza kwenye klabu yake huko Ulaya, Ufaransa, lakini Msuva Uarabuni, si ndio? Maana yake huu mchezo tayari nimekujuza hapo Lugano kwamba huu mchezo tayari tumeshapoteza sisi kama taifa. Hauna umuhimu huo kusema tunatafuta alama tatu ambazo tukizipata tunafuzu kombe la dunia. Ungeona fulu mkoko. Na ndio maana umemzungumzia Msuva hayupo, umemzungumzia Samatta hayupo, umemzungumzia Mudathir Yahya hayupo. Si umeelewa? Kuna baadhi ya wachezaji hawapo. Kwa nini? Kwa sababu huu mchezo tayari tumeshapoteza. Huu mchezo ni wa kukamilisha ratiba, hawawezi kuharibu majukumu yao na timu zao, vilabu vyao, kwa sababu kuja kupigania mchezo ambao hakuna pahala popote ambapo wanakwenda. Mfano Mudathir Yahya Young Africans na wenzake ambao hawapo kwenye huu mchezo, wana mechi kesho kutwa hapa na timu ya Malawi, kombe la klabu bingwa barani Afrika. Si unaelewa? Maana yake wakija kwenye huu mchezo wakipata injury yoyote hapa, Young Africans watakwenda kuhamisi wachezaji muhimu. Hawa ni regular starter wa timu ya Young Africans. Si unaelewa? Njoo kwa Msuva, njoo kwa Samatta. Hawa ni wachezaji wa kimataifa wanapigania maisha yao Ufaransa huko. Msuva anapigania maisha yake Uarabuni, akiumia hapa kibarua kikota nyasi, mchezo ambao ulikuwa hauna umuhimu wowote katika mchezo huu kuwaita mapro waje kusaidia. Mimi binafsi naona wachezaji ambao wameitwa kwenye mchezo huu wapambane kadiri ya uwezo wao kumshawishi Hemed Morocco next mchezo wawe sehemu ya kikosi ambacho kitaitwa tena, kwa sababu Stars akitoka hapa atacheza michezo miwili ya kirafiki alafu atajiandaa na michezo mingine. Kwa hiyo kwenye michezo miwili ya kirafiki, huu mchezo wa kukamilisha ratiba Zambia, mchezo na Iraki, wakicheza vizuri hawa wachezaji ambao wameitwa, kwa sababu kuna baadhi ya watu hawajaitwa, wakimshawishi kocha, manake mchezo ujao watapata nafasi ya kucheza. Hii pia itawapa fursa ya kuangalia squad ipi sisi kama taifa tuende nalo kwenye mchezo, kwenye ile michezo ya kufuzu kwenda kwenye AFCON ijayo ya nchini Morocco. Kwa hiyo fursa ambazo wamezipata hawa vijana ambao wameitwa, lakini pia wachezaji ambao kina Samatta na Msuva na kina Mudathiri na wenzake ambao hawajaitwa, manake ni fursa pia kwao. Si unaelewa? Kama wakina Msuva wanapigania maisha yao kwenye vilabu vyao huko, waache pambane, kwa sababu huu mchezo ni kukamilisha ratiba. Laiti kama ungekuwa mchezo wa kimaamuzi Lugano, tungewaona wote kwenye squad ya kesho.
Bwana, nilikuwa nazungumza na Geoffrey Nyanto maarufu kama mzee wa mida, na mimi nimetinga jezi wangu uzi wa timu ya taifa, Taifa Stars, na kikubwa ni kuelekea katika mchezo wa kesho. Mashabiki basi ni vema kujitokeza pale kuanikiza, kuonyesha tuko nyumbani, hasa wale wakazi wa Zanzibar. Hata baadhi ya mashabiki ambao watasafiri kuelekea pale Zanzibar, itakuwa ni vema sana mkasogea pale. Mpaka wakati mwingine.